Waswahili wanasema ni bora punda afe lakini mzigo ufike. Ndicho kinachofanywa na Iran. Iran inapanua hifadhi ya uranium ikikaidi matakwa ya Umoja wa Mataifa. Iran imeongeza kwa kiasi kikubwa hifadhi yake ya madini ya uranium ambayo yanakaribia kiwango cha silaha kulingana na ripoti ya mawakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA na kuibua hofu miongoni mwa mataifa yenye nguvu duniani. Kufikia Oktoba 26, Iran ilikuwa na takribani paundi 400 za uranium iliyorutubishwa hadi asilimia 60 ya uranium, paundi 40 zaidi ya mwezi Agasti, kiasi kinachotosha kutengeneza mabomu manne ya nyuklia ikiwa itarutubishwa zaidi hadi asilimia 90, kiwango kinachohitajika kwa silaha. Hifadhi ya jumla ya urani iliyorutubishwa katika viwango vyote ilifikia takribani paundi 14,560, ongezeko la paundi 1880 katika kipindi hicho. Licha ya maendeleo haya, Iran imeonyesha nia kusitisha kurutubisha zaidi ya asilimia 60, lakini chini ya masharti maalum. Nchi hiyo inadai kwamba Umoja wa Ulaya na Uingereza zinapaswa kuondoa vikwazo vipya na kwamba IAEA, wakala wa nishati ya nyuklia, itupilie mbali mapendekezo ya azimio la kushutumu. Mkurugenzi mkuu wa shirika la nishati ya atomiki duniani Rafael Grossi amesema uwezekano wa Iran kutopanua zaidi hifadhi yake ya uranium iliyorutubishwa hadi asilimia 60 ya U-235 iliyojadiliwa, ikiwa ni pamoja na hatua za uhakiki wa kiufundi zinahitajika ili shirika hilo lithibitishe hili kama litatekelezwa. Grossi pia alibainisha kuwa Iran inaweza kufikiria kuruhusu wakaguzi kusimamia nyenzo zake za kinyuklia. Hata hivyo, Iran imekubali kufanya mazungumzo na mataifa matatu kutoka katika Umoja wa Ulaya, kwa maana mataifa ya Uingereza, Marekani pamoja na Ufaransa, na yote hayo ni katika kujadili juu ya masuala ya nishati ya nyuklia. Hata hivyo, Iran wakati huu imesema haiwezi kupunguza nishati yake ya nyuklia. Hata hivyo, Iran katika kipindi cha hivi karibuni ilinukuliwa kupitia vyombo vya habari kupitia Rafael Grossi, mkuu wa shirika la IAEA, wakisema kwamba wapo tayari kupunguza hadi asilimia 60 ya urutubishaji wa uranium. Hili limefanya nchi za magharibi kupata wasiwasi. Wasiwasi wa magharibi unazidi kuongezeka. Wataalamu wanadai kuwa uranium iliyorutubishwa hadi asilimia 60 haina madhumuni ya kiraia na hivyo kuongeza wasiwasi kwamba Iran inaweza kuhamia kwenye silaha. Asilimia hizi 60 ambazo pia IAEA ilizikubalia, nchi za magharibi zimekuwa na hofu na kwamba hofu hii inazidishwa na tathmini za kijasusi za Marekani zinazoonyesha kwamba Teheran imeboresha uwezo wake wa kutengeneza nyuklia katika mwaka uliopita. Hali ya kijiografia na kisiasa inazidisha mivutano kufuatia mashambulizi ya Israel dhidi ya Hamas na Hizbullah, washirika mashuhuri zaidi wa Iran. Lakini mataifa ya magharibi yana wasiwasi kuwa Teheran inaweza kuona silaha za nyuklia kama kizuizi bora zaidi. Mtazamo wa Donald Trump wakati huu ni kwamba bado hauna uhakika. Rais mteule Donald Trump bado hajafafanua iwapo utawala wake utapitisha msimamo wa kidiplomasia mkali kuelekea Iran. Hata hivyo, ameahidi kuwa vikwazo vikali zaidi kwa utawala huo, akimkosoa Rais Biden kwa kile anachokiona ni uzembe wa utekelezaji katika diplomasia kuhakikisha wanaweka vikwazo zaidi kwa nchi hiyo ya Iran. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya na Uingereza zimepanua vikwazo dhidi ya Iran zikitaja uungaji mkono wake kwa Urusi katika mzozo wa Ukraine. Vikwazo hivyo vinalenga kampuni ya kitaifa ya meli ya Iran na meli zinazohusishwa na uhamishaji wa ndege zisizokuwa na rubani na makombora. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alipuulizia mbali shutuma hizo na kuonya kuwa hatua za kulipiza kisasi hakuna msingi wa kisheria, kimantiki au wa kimaadili kwa tabia kama hiyo. Ikiwa kuna chochote italazimisha tu kile alichokitafuta kuzuia, Araghchi aliandika katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Kadhalika amekosoa matumizi ya kuchagua ya uhuru wa baharini akiita kutoona mbali na kukabiliwa na kurudi nyuma. Bodi ya IAEA inatarajiwa kuendelea na azimio la kushutumu linaloungwa mkono na Ulaya kulani ukosefu wa ushirikiano wa Iran ikiwa itaidhinishwa. Azimio hilo linaweza kupelekea suala hilo kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa hatua zinazowezekana dhidi ya Teheran. Azimio hilo lingetaka kuchunguzwa kwa kina shughuli za nyuklia za Iran na kutaka majibu kwa maswali ambayo hayajatatuliwa kuhusu mpango wake wa nyuklia.
Kadri mvutano unavyozidi kuongezeka, jumuiya ya kimataifa inakabiliwa na shinikizo kubwa kushughulikia maendeleo ya nyuklia ya Iran na athari kubwa kwa usalama wa kikanda na kimataifa.